Karibu Tuzo Online.
Asante kwa kuendelea kutufuatilia. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kuwa kwanza kupata taarifa pamoja na video zetu mbalimbali ambazo huwa tunakuwekea hapa. Mchezo wa nusu fainali kombe la shirikisho la Azam uliowakutanisha Yanga dhidi ya Simba, watani wa jadi hawa, umeweza kumalizika kwa Yanga kuondoka na ushindi wa bao 1-0. Goli la kwake Feisal Salum Feitoto akihakikishia Yanga kwenda Arusha kwa ajili ya fainali, huku akiwa anamsubiria mshindi kati ya Coastal dhidi ya Azam FC. Baada ya mchezo kuisha, Mo Dewji ambaye huyu ni rais wa heshima wa klabu ya Simba, kupitia kurasa zake za mitandao ya kijamii ameona asikae kimya na akaamua kuchapisha ujumbe ufuatao. Mo Dewji anasema, "Hongereni watani, this has been the worst season for Simba in last 5 years. The board needs to make tough decision on the way forward. We need to overhaul our team and strategy and go back to the drawing board. We lack the motivation, passion and hunger to win trophy this year." Kwa Kiswahili tu, Mo Dewji baada ya kuwashukuru watani wake anasema kwamba msimu huu umekuwa moja kati ya msimu mbaya zaidi kwa klabu ya Simba kati ya misimu mitano iliyopita. Bodi ya wakurugenzi ya klabu ya Simba wanatakiwa kufanya maamuzi magumu kwa ajili ya kuangalia mbeleni wanaishije kama klabu ya Simba. Mo Dewji anasema kwamba ni muda rasmi wa kuweza kuiponya timu hii na kuangalia namna gani wanaweza kuhakikisha kwamba wanarudi katika ile namna walivyokuwa katika misimu hiyo mitano ambayo imepita, kwa sababu anamalizia kwa kusema klabu ya Simba imeweza kukosa motivation, lakini pia kukosa passion ya kufanya kazi pamoja na ile hasira kwa ajili ya kushinda makombe kwa mwaka huu. Baada ya kusikia kauli hiyo ya Mo Dewji, unadhani wapi klabu ya Simba wanatakiwa kupafanyia marekebisho? Tuambie kwenye comment section hapo chini. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kuwa kwanza kupata taarifa pamoja na video zetu mbalimbali ambazo huwa tunakuwekea hapa.